JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hello, mambo vipi ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV? Online kwa pamoja tukupashe. Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story 1 2 3 naye Sabrina. Bana, Sabrina ni mmoja wapo wa wanamuziki wa kike ambapo wanafanya vizuri kwa maeneo hapa kwetu. Ukitaja wanamuziki wa kike hapa kwetu huwezi kumsahau Sabrina. Lakini Sabrina katika miezi ambapo tumeacha hapa nyuma alikuwa asikiki kwenye game ya muziki hapa kwetu. Alikuwepo safari, alikuwepo Mambele huko Mwanza huko. Tunataka tujue leo labda Mwanza kulikuwepo na kazi gani ambapo alikuwa anaifanya, ilikuwa ni kazi ya muziki ama nini? Tutakwenda kujua kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Na kuna kitu kimetushangaza, Sabrina tu kutua camp kaja na surprise. Sabrina sasa hivi ni mjamzito. Pengine utajua labda baba wa mtoto ni nani. Labda safari ya Mwanza inaweza kuwa inahusiana na ujauzito. Bana, tunakwenda kuishi kwa mengi ambapo utakwenda kunufaika nayo kupitia JPS TV. Uko nami Kudra, behind the camera akiwepo my big brother Boazi, bila kusahau crew nzima ya JPS TV. Nipo na mama JP Shakira, bila kusahau Kevin ukimwita Soweto. Hujakosea. Kama huja mwana family wetu, gusa kipepo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Tunaenda kama hivi na kwaje dada?
Poa.
Poa poa.
Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Kinyonge sana.
Hamna.
Ila pole.
Pole na nini?
Kwa sababu unaona sasa hivi hapa mazingira kidogo hayapo vizuri. Wewe ni mgonjwa au si?
Mgonjwa gani? Hamna, mimi sio mgonjwa.
Ila licha ya wewe umependeza.
Asante.
Licha ya kuwa mjamzito lakini unaona uzuri wa Sabrina bado uko pale pale. Labda ni vitu gani kwanza unazingatia kwenye kujikwatua licha ya kuwa leo umevaa dera?
Hamna, mafuta tu.
Labda Mwanza safari ya Mwanza imekubadilisha kiukubwa zaidi kwenye swala zima la kujipendezesha.
Hamna, kujipendeza ni kawaida yangu ya kila siku.
Sawa, labda familia inaendeleaje?
Familia iko poa.
Asubuhi siku ya leo umepokeaje?
Kama surprise hivi mlinijia ghafla.
Ni kama surprise. Tumekujia ghafla sio? Labda umejifilije kwanza kutuona?
Nilijihisi furaha japokuwa mlikuja ghafla, lakini niliona kumbe bado mnanikumbuka.
Ya, labda pengine ni swali lipi ambalo ulikuwa unategemea kutuuliza sisi jinsi ambavyo tumevyofika ghafla?
Mlijuaje kama nisharudi?
Ndio nataka kujua kama sisi tumejuaje. Tumejua tu. Lakini sasa tuseme kwanza pole na safari.
Nishapoa kabisa.
Tunataka kujua kwanza safari ilikuwaje ya kutoka hapa na Mwanza.
Safari ilikuwa vizuri. Sema kuna vitu tu ambavyo niliendea kule. Japokuwa ilikuwa ni nilienda kwa sababu ya ugonjwa wa mama yangu, ndio maana nilikuwa nipo kimya, hata kwenye kazi nilikuwa sisikiki. Nilikuwa nampeleka mama yangu kwenye matibabu na sasa hivi tusharudi ndio tupo hivi sasa.
Ila kwa jinsi ambavyo umerudi Maza ndo afadhali afadhali au ameshapona?
Afadhali afadhali, sio kwamba shapona sana, tuwezi tukakaa kule sana. Tumeona tu tuje aje apone vizuri huku.
Ila kuna vitu tulisikiaga kwamba kipindi ambapo ulianzisha safari yako kwenda Mwanza kuna trending ama tuseme rumors ambazo zilikuwepo mtaani zinasema kwamba Sabrina kaenda Mwanza anaenda kufanya kazi yake muziki, lakini nashangaa unasema kwamba ulikuwa umeenda kwa swala zima la magonjwa, hususan mama alikuwa ni mgonjwa.
Mi kuhusu kazi kule Mwanza na sikuendea kazi. Labda tu unajua maneno ni mengi mtaani. Waliongea tu.
Labda safari yako ya kutoka hapa kwenda Mwanza kwa swala nzima la matibabu inaweza kuwa imekushusha vipi kwenye upande mzima wa kazi yako ambapo ulikuwa unaifanya hususan kwenye kazi ya muziki?
Siwezi nikasema imenishusha maana ni vitu muhimu ambavyo niliendea. Labda ningekuwa tu nimeenda tu zangu kuzurura nini na nini ndio ningesema imenishusha. Haviwezi vikanishusha kwa sababu ni vitu muhimu. Labda ningeacha nimwache mamangu kwa sababu ya kazi, haiwezekani.
Yeah.
Na yeye ndo wa kwanza kunisupport kwenye kazi zangu. Kwa hiyo nimeenda kule kwa ajili ya vitu muhimu pia.
Unataka kutuambia kwamba mama anajali sana uwepo wako wa kazi yako ya muziki.
Ndio, yeye ndo wa kwanza kunisupport, yani kabla watu wengine hawajanisupport, yeye ndo kiongozi. Kwa hiyo yeye anaweza akaniambia hata niache nikaacha. Lakini mtu mwingine anaweza akaniambia niache kabla yeye hajaniambia, yani yeye ndo kipaumbele.
Lakini tunavyojua kama kazi ya muziki, msanii kama msanii ambapo ana channel yake, channel inakuwa inaomba kila siku watu kuwa wanapata vitu vipya kama vile kudrop kazi, unaweza ukafanya mbinu zote ili mradi tu mashabiki zako wamepoa. Labda pengine ulipokuwa mwanzo ulikuwa ukitumia mbinu gani za kusababisha mashabiki zako waelewe uwepo wako upo ama vipi?
Hakuna, yani mimi yani kule sikuendea, yani kuhusiana na kazi za muziki sikufanya chochote kule kabisa. Yani mimi nilikuwa tu kule Hospitalini basi.
Au kufanya.
Yaani sikuhusu sijui channel yangu kuikuza nini na nini, hamna. Nilikuwa kimya kabisa.
Lakini kwa gesi ambavyo umevyotua kambini sasa hivi, unaona hali ya kempu ikoje? Na ukiangalia hata kwenye swala la mziki, mziki wa kambini sasa hivi umekuta ukoje, ama gesi ambavyo ulivyokuwa mwanzo ulikuwa unasikia mziki wa kempu unaendeleaje?
Yaani nimeona tu imepoa. Sio kama nilivyodhani nitakuta labda pamechangamka, ila nimekuta pamepoa sana.
Amepoa sana.
Kwa hiyo hata mimi nikianza sasa hivi naona tu ni kawaida. Kwa hiyo naona tu kumepoa kama sija.
Poa poa. Lakini kuna surprise ambapo tumeipata kutoka, tumeiona kwako. Umesema kwamba ulikuwa umeenda Mwanza kwa swala zima la magonjwa, mama alikuwa ni mgonjwa. Lakini umevyorudi, kitu ambacho kinatushangaza umekuja ni mjamzito. Je, huko ulipokuwa kulikuwepo na mtu mwingine ambapo tuseme ulikuwa naye ama vipi?
Mtu gani? Hamna. Kule si niliendea magonjwa ndio nitaenda na mtu, hamna.
Au unataka kutuambia ulitoka na ujauzito hapa kambini?
Ya ujauzito nitoka nao huko.
Kutoka nao hapa kambini. Au sio? Hongera sana.
Asante.
Maana wanasemaga kwamba tuseme piskali bila mtoto hiyo ni paskali. Sijui kama hayo maneno uliwahi kukutana nayo kipindi bado hujawa hata na mtoto.
Nishakutana nayo.
Lakini kwa sasa hivi ndio unakwenda kutuletea kitu kipya, au sio? Lakini tunatamani kujua baba wa mtoto vile pengine anaweza kuwa ni nani. Tukiangalia wewe ni mwanamke ambapo uliwahi kudate naye Bob GM, lakini ulianza kudate kabisa pamoja na Franksio. Franksio mapenzi yenu yakadumu kabisa, mtandaoni watu wanaona mambo mengi, Sabrina na Franksio mka trend kabisa, lakini mahusiano yenu kukaingia vitu katikati hapo yakawa yameisha. Mwisho siku tena ukakuja ukaanzana na Bobo GM. Mambo kabisa yakatrend, tukaona mapenzi kabisa yamenoga. Lakini mwisho wa siku tukasikia umepata safari ya kwenda Mwanza, ulivyorudi ukarudi ni mjamzito na unasema kwamba ujauzito ulitoka nao hapa kambini. Tunatamani kujua labda pengine baba wa mtoto ni nani vile.
Eti baba mtoto.
Tuambie tu ni. Tunaweza tukasema baba wa mtoto ama tuseme baba ama baba wa ujauzito.
Mbona anajulikana tu.
Anajulikana ni yupi vile?
Anajulikana, sio lazima nianze kumtajataja kila muda.
Hawezi kumtaja kila muda. Tungetamani utuambie hata kwa jina ili mradi hata na sisi tumjue. Wewe unaweza sema anajulikana, lakini mimi hapa simjui, natamani kumjua.
Haya.
Labda kati ya Franksio na Bobo kuna mmoja ambapo anahusikana kwenye swala zima la ujauzito wako. Kati ya Franksio na Bobo kuna mmoja hapa kati. Kwa hiyo tupime maji hapa kati.
Yupo.
Kati ya Franksio na Bobo yupi ambapo anaweza kuwa, lakini hapa mimi nikiangalia ni ujauzito wa Bobo.
Mpime maji wenyewe sasa.
Au sio? Maana ni mtu ambapo ndo mara ya mwisho kabisa ulikuwepo naye kwenye mahusiano.
Sijui.
Haujui. Na tukiangalia sasa hivi hapa Bobo GM ni mtu ambapo alikuwepo kwenye lebo ya Kiriwi. Lakini mwisho wa siku sasa hivi Bobo hayupo, ametangaza kutoka Kiriwi, na alivyotoka Kiriwi kaachia kazi yake ambapo inaitwa Nyodo, ni kazi ambapo sasa hivi inafanya vizuri. Lakini tunataka kujua, maana ni mtu ambapo ulikuwa naye kwenye mahusiano. Labda ni kitu gani ambacho uliona kilikuwepo kati ya Bobo na Kiriwi nzima, wewe ambapo ulikuwa naye na mahusiano?
Kuhusu kutoka, kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia hivyo. Maana kwa jinsi walivyokuwa wanaishi na kusema ametoka, mimi siwezi nikajua, labda kuna vitu ambavyo viliingiliana hadi yeye kutoka. Lakini mimi kuhusu kujua sijui, yani nashangaa kwanza kusikia hivyo, na kweli nilisikia hiyo ngoma, nikashangaa kusikia eti ametoka. Labda ni maamuzi yake tu, amejisikia kutoka.
Sawa, umesema kwamba kufuatana na gisi gani walivyokuwa wanaishi, labda kuna maisha fulani ambapo uliyaona gisi walivyokuwa wanaishi vijana wa Kiriwi. Wewe ulikuwa unaona walikuwa wanaishi vipi kwanza?
Walikuwa wanaishi vizuri tu, wanapendana nini na nini, yani
Walikuwa wanaishi kama wana vile, washikaji, wanafanya kila kitu pamoja.
sana yani kwa hiyo kusikia hivyo eti ametoka labda nini, mimi siwezi nikajua, wale ni wanaume, labda kuna vitu vingine walikosana au tu ameamua kujitoa mwenyewe.
Kama kujitoa mwenyewe. Lakini kuna rumors ambazo zipo chini chini zinasema kwamba Bobo kitu ambacho kimemfelisha kuendelea pale Kiriwi ilikuwa ni swala zima la mapenzi. Na tukiangalia mtu ambapo alikuwa na date naye ni wewe, labda pengine unaweza kuwa unahusika kwa katika hili swala.
Mimi hapana.
Hapana.
Hapana. Kuhusiana na mapenzi kwanza, yani kazi ni kazi. Kwa jinsi ninavyomjua mimi, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi.
Na kuhusiana na mapenzi, yani muda wa mapenzi ulikuwa ni wa mapenzi na muda wa kazi ni wa kazi. Kwa hiyo kusikia eti labda ametoka kisa mapenzi au alifeli kisa mapenzi, hamna, siwezi nikaelewa hiyo.
Hauwezi kuelewa hapo. Lakini kwa jinsi ambavyo uliwahi kuishi naye na kuangalia jinsi gani alivyokuwa akifanya kazi akiwa pamoja na crew nzima ya Kiriwi, na hivi ambapo anakwenda kujitegemea peke yake, ataweza ama tu atafeli kama jinsi wasanii wengine walipoambatana na Nyagoman katika mziki, walipoachana naye wakawa wamefeli kwenye mziki. Unaona Bobo GM kabisa atazidi kuwa imara.
Atazidi kuwa imara. Kila mtu na nani zake. Hata hao wengine sema walitaka tu kufeli wenyewe, sio kwamba walishindwa kisa wametoka kwa Nyago, hapana. Hata yeye akitaka ataweza, asipotaka mwenyewe sasa labda ajifelishe hivyo.
Kwa unasema kwamba kuwa na Nyagoman au kutokuwa na Nyagoman kuna jinsi gani ya kujipushi mwenyewe kwenye kazi na ukaendelea, au sio?
Inawezekana.
Neno moja basi kwa Bobo GM.
Sina neno la kumpa. Apambane tu kama ameamua kukaa mwenyewe fresh.
Labda wimbo wake Nyodo uliupokeaje kwanza? Hatujaona hata challenge moja, roho mbaya hiyo hapo. Tumeona hata challenge ya Sabrina anafanya hata challenge ya Nyodo pale, tunaona tunaruka nayo. Kwa nini hukupiga hata challenge?
Amna, yani mimi yani toka niende huko sijawahi kupiga challenge hata nyimbo ya mtu hata umoja.
Hivi wako una support wenzako kwenye kuwafanyia zile challenge za nyimbo?
Yeye anawafanyiaga, sema wenyewe tu roho mbaya zao ndo hawanifanyiagi, lakini mimi nafanyaga.
Au kufanyaje?
Yaani nyimbo nikifurahia tu lazima nifanye challenge.
Unafanya challenge.
Lakini wenzangu ndo wanakuaga wanajisikia sijui wanaona wananizidi nini. Ndo wanakuaga hivyo hivyo.
Labda umesema kwenye swala zima la kufanya challenge ya wimbo wake Bobo GM, unasema kwamba kufanya kufuatana na jinsi gani ulikuwepo kwenye shida. Sasa hivi uko hapa, tungetamani hata kesho ama ile tu umefika tu tupate hata kinani, hata ki challenge kimoja.
Nitafanya tu. Bado sijawa na muda, ila nikiwa na muda nitafanya, maana mimi sibaguagi. Nitafanya tu.
Sawa, tukienda kwenye swala zima la Franksio. Franksio ni mtu ambapo sasa hivi yupo kwenye ndoa, ana mke au sio? Labda pengine ukiangalia mke ambapo anaishi naye kwa sasa hivi, kwa maana wewe ni mtu ambapo uliwahi kudate naye, mke ambapo Franksio anaye kwa sasa hivi kabisa, social media ile kupanda panda kwenye mitandao, kweli unaona hiki kitu cha Franksio kumkataza mke wake na kujihusisha na mambo ya social media ni kitu sahihi? Maana hata ulivyokuwa una date naye tulikuwa tukiwaona sana.
Ana maamuzi yake, si ndo mme.
Yeye ndio mume.
Kama amemkataza watajuana wenyewe.
Maana ujauzito wako sasa hivi hapa hatujajua baba halisi wa mtoto. Labda Franksio ile anakuja kujitokeza anasema kwamba aule ujauzito ambapo unao sasa hivi na mtoto akija akazaliwa awe kama wake. Hicho kitu unaweza kukubaliana nacho?
Kama ni wa kwake ni wa kwake, siwezi nikampa mtu ujauzito ambao sio wa kwake.
Kama ni wa Franksio kweli unaweza kumpatia.
Kama ni wake ni wake tu, atamlea yeye, na kama sio wa kwake hawezi kuwa wa kwake.
Na atamle.
Yaani siwezi nikampa mtu mzigo ambao sio wa kwake.
Au sio? Ushawahi kuona mtu kazingishiwa labda rafiki yako yoyote yule kamzingishia mwanamume ujauzito ambapo unajua kabisa ujauzito sio wa mtu?
Hapana.
Haujawahi kufanya. Labda haukuwahi kufikiria kwamba kumzingishia mtu kumpatia labda ujauzito sio kwa wake?
Sijui. Sijui tu.
Haujui tu. Lakini tungependa tuambie baba wa mtoto kabisa ni nani vile.
Nitamwambia hata siku nyingine.
Atuambie hata hapo. Labda pengine kuna watu wanategeshea bana, tunataka kujua labda baba mtoto ni yupi vile na ambaye anagharamia mpaka leo. Maana tukiangalia hapo unawaka, tukiangalia sio nguvu zako tu hizo, kuna mtu anagharamia tu.
Nguvu za nani? Ni nguvu zangu.
Nguvu zako peke yako.
Ni nguvu zangu.
Unafanya kazi kweli wewe? Ama tuseme mziki wako sasa hivi unalipa?
Sifanyi au lipi kuachana na mziki, yani tu, yani mziki ndio unaweza ukanilisha tu. Hamna, kuna kazi
Tuseme nyuma na mziki kuna kazi zako zingine.
kazi za nyumbani tu, sio lazima hadi niende nifanye tu kazi za mziki ndio zinilipe, hamna. Na kazi zingine tu, na ndugu zangu nini, nafanya kazi tu zozote zile.
Neno moja kwa wale ambao wanaotegemea mziki tu uwalishe. Licha huko kuna kazi zingine ambazo wanaweza wakaingia na wakapata hela.
Wapambane tu, yani kile chochote ambacho unaona kwako ni bora fanya tu. Ila sio kuiba.
Ila sio kuiba. Ulipokuwa mjini Mwanza ulikuwa ukipata zile opportunity, labda pengine tukiachana, maana umesema kwamba ulikuwepo umeenda kumuuguza mama au sio? Hakuna unapata zile opportunity za kutoka nje, labda unatembea unaona mji?
Nilikuwa natoka sana tu.
Unatoka sana. Vipi kule ulikuwa ukisikia ngoma za hapa kwetu zinapigwa kule?
Kwa Kule sijawahi kusikia hata ngoma hata moja, ila ngoma gani ambayo nimewahi kusikia? Nishaisahau. Ila ilikuwa ya Kili we.
Ilikuwa ya msanii yupi? Ya Kili wewe.
Niliwahi kuisikia kule.
Ngoma gani hiyo kabisa? Tupate hata kivesi basi tunaweza tukapata hata title hapa hapa.
Nimeshaisahau. Ilikuwa nyimbo gani? Nishasahau. Nyimbo za Kili nazo si unajua ni nyingi, nishasahau.
Kwa unataka kutuambia kwamba Kili hii inafahamika hadi Mwanza kule watu wanaruka nayo au sio?
Wanafahamika huko.
Au sio? Labda pengine kwa sasa hivi hapa pengine tuseme kwamba ukijifungua tutategemea uendelee na mziki ama tu ndio utaingia kwenye ile swala zima la kumlea kwanza mtoto wako apate kwanza yale malezi ya mama kwanza.
Malezi ya mama atayapata, ila kazi, yani hata sasa hivi, yani mimi sijali, hata sasa hivi kazi nikipata, yani nikipata yote yule wa kufanya kazi na mimi nafanya.
Unaweza ukachana. Au sio? Bana, niko napiga story moja mbili tatu na Sabrina hapo. Kama mnavyoona Sabrina ni mtu ambapo alikuwa ametoka kidogo, lakini sasa hivi kaja na surprise ambapo ni ujauzito ambapo anao sasa hivi. Ila watu wana maswali, wanajiuliza maswali. Ujauzito unaweza kuwa ni wa nani? Maana Sabrina ni mtu ambapo aliwahi kuishi kwenye mapenzi na vijana tofauti tofauti kama vile Frank, Bobo GM. Na sasa hivi hapa lakini anafeli kumsema baba wa mtoto. Sijui kama unahofia nini dadangu.
Hamna ninachofia, sijataka tu kuongea.
Hujataka kuongea. Au unataka kusema kwamba mafanzi wadondoshe comment hapo.
Watajua wenyewe.
Watajua wenyewe. Bana, anasema kwamba kwa yule ambapo labda pengine una dugudugu kuhusiana na ujauzito wake, dondosha comment hapo, utajua peke yako. Bana, labda pengine tuseme kwa sasa hivi hapa utakwenda kufanya kazi zipi?
Kazi zipi kama za aje?
Kama kimziki, ni kazi zipi ambazo Sabrina atakwenda kuanza nazo?
Na zozote tu zile.
Zozote zile. Vipi marafiki zako wanakutembelea? Maana ulikuwa una marafiki zako kama akina Teddy vile.
Wananitembelea.
Wanakutembelea kweli?
Watakosaje sasa?
Wacha kuja kukusabai sio?
Ni zamani.
Zamani kabisa. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa ukimisi sana kipindi ambapo ulikuwepo Mwanza? Kuviona vya hapa kama?
Ni vingi tu, si unajua tena si watu wa tulikuwa tutulia, yani vishada, yani nilikuwa nikimisi, yani nikitembea na wanangu hivi nini. Nilimisi sana.
Ulikuwa na misi sana zile company za marafiki zako sio? Vishada. Nyinyi ni wazee wa kurukaruka sana kwenye maboda au sio? Kwa Mwanza ulikuwa upati hizo opportunity.
Hamna, nilikuwa naona nimebanwa sana, yani sema ni hivyo tu kwa sababu ya ugonjwa, lakini nilikuwa
Ushawahi kuchora tattoo, labda kuchora tattoo kwa kusema kwamba uandike jina la mpenzi wako?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Tukiachana.
Niambie madhara ya tattoo ambapo unayajua wewe.
Madhara tatu, labda nichore iwe jina langu, lakini jina sijui la mwanaume. Haya, tukija kuachana ndo libaki tu hapa jina lake sijui, hapana, siwezi kuchora.
Tuseme kwamba kuna watu wanafanya kuchora tattoo lakini wakija wakaachana na kuja kugeuza ile tattoo na kuwa na muonekano mwingine. Kwako si unaweza ukafanya hata hivyo?
Mimi siwezi tu. Yaani ni kitu ambacho hakinivutiagi hata kwenye maisha yangu.
Kumchora mwanaume tattoo. Yaani kuandika labda
Yaani tu hata tatu tu yote, yaani mimi sijisikiagi tu.
ushagasikia madhara ya tattoo.
Hamna, sijasikiaga ila tu hainivutiagi tu.
Haikuvutiaga au sio? Bwana, neno moja kwa mafansi wetu hapa.
Kama wanani?
Mafansi wetu wa JPS TV na wale mafansi ambapo walikuwa wanaopenda mziki wa Sabrina na wanaopenda mziki wa Kempo.
Wazidi tu kutufuatilia. Na kama wanavyojua mimi nilikuwa nimepotea kidogo, sio kwamba nilikuwa nimeacha kazi. Kazi bado zitaendelea. Wazidi tu kunifuatilia. Mimi ni yule yule. Japokuwa sasa hivi nitakuwa mama
Utakuwa mama.
ila nitafanya kazi hivyo hivyo. Wazidi tu kunifuatilia, wazidi kufuatilia TV zote za Kempo ili zizidi kuwapa vitu bora.
Lakini kuna kitu kingine ambacho labda pengine naweza kuwa nimesahau, tufanye ndio cha mwisho kabisa. Wewe ni mjamzito sasa hivi hapa, na tukiangalia kwa sasa hivi kwa wasanii wa kike ambapo tuseme ambapo anapambana sasa hivi sana hapa kwetu ni Dogo Zuu. Labda Dogo Zuu ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi amekuwa imara? Labda ni company, ni ile company ambapo anayo pale Kiriwi ama vipi ambapo nyinyi hamna nayo, mkija mkaipata mnaweza mkawa kama yeye.
Sijui. Siwezi nikajua, labda ni hivyo. Labda kujituma kwake, tuseme hivyo.
Tuseme nyinyi wengine hamjitumi.
Labda.
Kwa hiyo mlikuwa mkifanya mziki kama kutania ama vipi?
Amna, si unajua kila mtu anafanya kazi. Kama mimi niliona nikifanya kazi kwanza, naweza nikafanya kazi sana. Mwisho wa siku nikaja kuzeeka bure.
Sasa nikaona cha kufanya niwe kwanza mama.
Wewe kwanza mama.
Nikiwa kwanza mama, yani nikiwa mama hapo nina uhuru wa kufanya kazi yoyote. Lakini yeye kama amejisikia kwanza kukaa hivyo fresh.
Kwa tuseme kwamba ulikuwa ukifanya kazi lakini ulikuwa na uchu sana ama usongo wa kuwa na mtoto, si?
Yaani si unajua kipindi kile ambacho bado sijawa hivi, wengi walikuwa wanasema labda yule anatoaga mimba sana, labda ana kizazi, labda, lakini hivi zile zote labda labda zimeisha kwa sababu wameona tayari huyu sasa hapo anataka kuwa mama.
Zimeisha.
Na labda Dogo Zuu hajataka kuzaa na anasapoti
Anapenda sana kufanya labda kazi, labda pengine tuseme support yake ipo vizuri.
tuseme Nyago anamsapoti vizuri na meneja wake sijui kama ni wa Marekani sijui ni wa wapi, wanamsapoti vizuri, labda ndio maana bado anajituma kwenye kazi, ila naye akili kimfunguka atafanya kama tulivyofanya si wengine.
Tuseme kwamba msanii wa kike kubeba ujauzito sio kwamba kafeli kikazi, au sio?
Sio kwamba kafeli, ingekuwa ni kufeli kama Uba naye shafeli. Na sio yeye tu, ni wengi. Kwa hiyo wengi wanategemea kwanza wazae alafu warudi. Sema ni yeye mwenyewe tu Dogo Zuu ndo hajataka.
Hivi uliwahi kuwa miongoni mwa wasanii ambapo waliwahi kumcheka Huba kuwa akabeba ujauzito na akasema kwamba anakwenda kufeli kwenye mziki?
Sijawahi kuwa.
Au kuwahi kuwa? Labda pengine kuna watu ambapo unawajua ambapo waliwahi kumcheka.
Sijui. Lakini sijawahi kusikia kama kuna watu walimcheka nini. Sijawahi kusikia.
Labda kwa sasa hivi hapa tukija tuseme Gadi akija kablesi umepata mtoto. Unategemea uje kupata mtoto wa aina gani ama wa jinsia gani wewe?
Yoyote yule tu.
Yoyote yule utampokea au sio? Jina hapo. Ama ndio tutampa jina la babake?
Hamna. Hawezi kuwa na jina la babake.
Hawezi kuwa na jina la babake kwa nini?
Sasa jina la babake tena na yeye wapi na wapi? Hamna, atakuwa tuna jina zuri.
Atakuwa na jina zuri, afu atakuja kupata malezi mazuri ya baba na mama, au sio?
La usta.
Kwa wale ambapo wakikuona uko na mtoto wanasema kwamba wewe ni single mother, unaweza ukawajibu vipi? Maana single mother ni yule ambapo anayemlea mtoto peke yake bila hata support ya baba.
Wangu hatakuwa hivyo. Ila wakisema hivyo si kila mtu ana vyake vya kuongea. Sina cha kuwajibu, ataongea tu. Na mwisho ataisha.
Na misha ataisha, au sio?
Tuishasemwa sana.
Mshasemwa sana. Labda ni maneno yapi ambapo ulikuwa ukikutana nayo sana kipindi ambapo hujawa hata mjamzito, labda pengine ulikuwa ukitegemea, labda wewe ulikuwa na ndoto zako za mtoto, lakini kuna watu walikuwa wakikutupia sana maneno mabaya. Ni maneno yapi ambapo ulikuwa ukikutana nayo?
Amna, walikuwa wananiambia tu sijui huyu naye amekuwa malaya siku hizi nini na nini. Yaani nachukulia kawaida tu. Unajua ukijiingiza kwenye kazi kama hizi ambazo sisi tunafanya, lazima mtu aonekane kama ni mwepesi kwenye familia hivi, watu jamii yote na kuchukulia kivingine.
Yaani kama umetengwa vile na jamii.
Lakini hawajui unachokifanya. Wao hawajui kama ni kazi. Wanachukulia eti kwamba mtu ukivaa hivi au hivi wanasema yeye huyu basi hatuna mtu tena.
Na hapa kwa sasa hivi tumekukuta upo kwenye dera, lakini ni mitupia ambapo tulikuwa tutegemei sana kuiona kwa Sabrina. Imekuwaje ama ndo safari ya Mwanza imebadilisha mambo mengi kwako?
Amna, nilikuwa nikivaa tu. Sema so mazoea yangu ya kuvaa dera. Ila nilikuwa nikivaa. Na sio tu Mwanza, yani nilikuwa nikivaa. Ila sio mazoea, mazoea yangu nilikuwa nivae suruali basi nini na nini, vitu kama hivyo.
Unaingia zako mtaani. Hapo umekuwa ushajipiga tuseme makeup nini, umeingia zako mtaani umechaji kwa tu.
Mimi sio mzoefu wa makeup.
Kwa nini?
Najitosheleza.
Unajitosheleza au sio? Kwa nini usipake makeup? Kuna warembo wengine wakipaka makeup wanakuwa wametokea, labda wewe unajiamini sana au sio?
Najiamini.
Urembo wako ni nacho au sio? Eh bana, nilikuwa piga naye story moja mbili tatu ni Sabrina. Kama umefuatilia kipindi changu mwanzo mwisho, niseme kwamba asante sana na gusa kitu chochote ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, Kudra Bede, kamera ikiwepo Mtumbadi Bowazi. Nahisi kwamba utakuwa umenufaika kwa kile ambacho tumekiongea hapa, na tuko na crew nzima. Eh bana, yupo DP Mama Shakira akiwepo na Kevin Soweto kwa siku ya leo. Boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.